Wamepishana na kuinuliwa kwao kwa kupinga yale maelekezo yanayotokana na Mungu ili akupigishe hatua.
Amen.
Mungu anaweza akasababisha ukalogwa kabisa.
Amen.
Mungu anaweza akasababisha ukaachika kwenye ndoa.
Ndio.
Mungu anaweza akasababisha ukafiwa.
Amen.
Mungu akiwa na jambo lake kwa mtu, ana uwezo wa kufanya vurugu yoyote.
Amen.
Lakini watu huwa hatuelewi. Na unakuta mtu unalikimbia tatizo, kumbe hilo tatizo ilitakiwa litokee ukabiliane nalo ili upige hatua kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo kuna sababu za kimungu za kukukutanisha na mtu fulani.
Amen.
Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Samueli, anasema hivi, punda wa baba yake wa Sauli walipotea.
Walipotea.
Na hao punda walipopotea ni jambo baya kabisa.
Amen.
Kwa sababu walikuwa ni punda wa baba wakapotea. Lakini nataka nikwambie, eti punda kupotea ni sababu ya kimungu ya kumkutanisha Sauli na Samueli. Kuna sababu ya kimungu ya wewe kulogwa ili ukutane na prophet akwambie you are promoted.
Amen.
Kuna sababu ya kimungu ya wewe kuachika kabisa ili utakapoachika ukutane na mtumishi wa Mungu akwambie you are a prophetess.
Amen.
Yes.
Kuna sababu za kimungu.
Oh, yes.
Wale punda walipopotea, akaenda kuwatafuta punda. Historia inavyoelezea, alikuwa anatafuta punda wa baba yake, ambao ni jambo baya kabisa.
Yes.
Wakati anatafuta, akakutana na watu akawauliza kwa habari kuna mtumishi wa Mungu eneo hili, ili aende kwa huyo mtumishi, akwenda ili atabiriwe.
Yes.
Alienda ili aulizie kwa nabii habari za punda wa baba yake.
Oh, yes.
Kama ambavyo wewe umekuja hapa ili upone ugonjwa ulionao. Umekuja na lengo lingine, lakini nataka nikwambie Mungu analo lengo lingine.